Okay, ujambo na hali gani wewe mtazamaji wa Shujaa Media? Ni wakati mwingine tena hapa ndani ya Shujaa Media kwa ajili ya kuletea update zote za kimichezo pamoja za kiburudani ambazo zilizojiri hapa nchini Tanzania. Sasa ili usiweze kupitwa na taarifa hizo za kimichezo pamoja za kiburudani, usiache kusubscribe hapa Shujaa Media. Bana, baada ya sakata kubwa kati ya wanalambalamba Azam FC pamoja na mshambuliaji wao Prince Dube, ambapo mshambuliaji huyo alihitaji kuvunja mkataba na wanalambalamba hao Azam FC, akihitaji kuwa huru na kwenda timu yoyote ambayo anahitaji. Sasa baada ya mshambuliaji huyo Prince Dube kufuata zile taratibu zote za kutaka kuvunja mkataba huo, yeye pamoja na wanalambalamba Azam FC, huku baadhi ya maneno akiyazungumza hapo before kwamba mkataba huo sio kweli, yeye na Azam FC mkataba wake unaisha mapema kabisa, lakini anashangaa mkataba huo kuweza kumfunga. Baada ya kwenda katika vyombo vya sheria mbalimbali, hii leo mimi nikwambie tu ya kuwa umeweza kupatikanika suluhisho la mkanganyiko huo kati ya mshambuliaji huyo wanalambalamba Azam FC Prince Dube pamoja na klabu yake hiyo ya Azam FC, kwamba taarifa ipo kama ifuatavyo. Klabu ya Azam FC imeshinda kesi dhidi ya mshambuliaji wao Prince Dube kuhusu masuala ya kimkataba, na sasa mchezaji huyo anatakiwa kuilipa klabu ya Azam FC kiasi cha dola 210,000 sawa na zaidi ya milioni 500 za Kitanzania ili aweze kuwa mchezaji huru. Hivyo ndivyo mambo yalivyo, ni kwamba mshambuliaji huyo wa Azam FC Prince Dube endapo atalipa kiasi hicho cha pesa ambacho alichoambiwa na vyombo vya sheria aweze kulipa, basi na kama atafanikiwa kulipa hiyo pesa, Prince Dube ataweza kuwa huru na ataenda katika klabu yoyote ambayo yeye atakayohitaji kwenda kuchezea na klabu yoyote ambayo atakayomhitaji mshambuliaji huyo kuweza kuchezea. Sasa mimi nikwambia asante sana kuweza kulitega sikio lako hapa ndani ya Shujaa Media. Basi kuna taarifa nyingine za kimichezo pamoja za kiburudani KMKM zitakujia hivi punde. Kikubwa tu usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Jina langu mimi ni Liambo Wolfram.